Ndio kaka.
Majina yako kaka, na wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club na kwa jina wananiita Sure Boy. Sawa.
Kilichojiri leo ulikitegemea?
Nilikitegemea. Kama unakumbuka mara ya mwisho niliongea nikasema kwamba hii ni mechi ya mazoezi kwa ajili ya mazoezi, sio kisasi. Mechi ya mazoezi kuelekea mchezo na Wydad Casablanca. Na sikufikiri kwamba mechi itakuwa hivi, kwamba itakuwa, maana imekuwa ngumu kuliko tulivyofikiri.
Kwa maana licha ya goli mbili lakini mechi ngumu.
Mechi ilikuwa ngumu kuliko tulivyofikiri. Maana tulikuwa tunajua hawa leo wanaoga 4-5. Umeona? Na hiyo ilikuwa inawezekana kabisa kwa kipindi cha kwanza tu kupigwa goli 4 ilikuwa inawezekana.
Labda kwa matokeo haya unafikiri Young Africans pale alipokuwa katika msimamo wake ni kwamba kama hakustahili kukaa pale?
Lakini alistahili kukaa pale, alistahili kukaa pale. Na kitu kinachofanya yeye kustahili kukaa pale ni performance ya Simba ya mwanzo wa msimu. Performance ya Simba ya mwanzo wa msimu haikuwa nzuri, na ndio maana uliona Simba imebadilisha makocha mara kadhaa kwa sababu ya performance.
Labda tafsiri yake sasa katika haya matokeo yametokea, mnaenda mechi ya kimataifa, tafsiri yake ni nini?
Tafasiri yake ni kwamba match confidence kwa wachezaji. Wachezaji wamepata match confidence, na nafikiri mechi inayofuata ya kimataifa nani wajipange? Wao Wydad wajipange.
Young Africans unawaambiaje?
Kwa kweli waendelee kutengeneza timu. Waendelee kutengeneza timu. Huu mziki mwingine.
Na tuzungumze na wewe pia, majina yako na wewe ni shabiki wa timu gani?
Aisee, mimi naitwa Juma Moki na ni mshabiki wa Simba Sport Club.
Hichi kimekufurahisha kilichotokea?
Bana, nimefurahi sana aisee, na sina mengi ya kusema zaidi ya kuwapongeza timu yangu.
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Nasema wajikaze, wajikaze, wajikaze.
Labda ulitegemea leo ngapi mshinde?
Aisee, leo mechi ya leo sikuzani. Ila Mungu kafanya maajabu yake. Alhamdulillah.
Shukrani sana. Na tunaona upo na uzi kabisa. Kwa majina yako kwanza ni nani?
Mi bana naitwa Daniel Alex, shabiki kindakindaki wa Simba. Ndio maana leo nimejiamini, nimevaa na jezi.
Mlitege
Kwanza ili sisi tulitegemea, ndio nimevaa na jezi. Kwanza mpira unaanza tu goli linafungwa dakika ya pili, watu nani huyo? Kumbe Inonga. Tumekaa kaa kidogo tu, amna leo, amna mtu alikuwa akufa 4-5.
Labda
Amna, yani ubingwa wakatangazia huko mapolini Singida kule, wakienda kwa wenzao wale kwenye tawi lao kule, wakienda ndo wakatangaze ubingwa kule. Sisi hapa hawezi, na bado FA tunamkanda Azam, tunakutana naye, kazi anayo. Mimi ni hayo tu.
shukrani sana. Labda tukianza kwa majina yako.
Kaka, nipo hapa. Mbona unanipita?
Jina lako ni nani na wewe ni shabiki gani?
Thomas Ibula, maneno Thomas.
Na jina lako na wewe ni shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Yanga Dar es Salaam wananchi.
Labda matokeo haya wewe umeyapokeaje?
Nimewapokea vizuri, make mchezo wa mguu, mchezo wa mpira wa miguu ni matokeo matatu. Wenzetu wameingia wamekamia, walikuwa na uteja wa miaka mitatu. Lazima na wenyewe minne. Walikuwa na uteja wa miaka 4, basi wamepata matokeo na sisi tunashukuru Mungu, mpira umeisha salama, lakini ubingwa uko pale pale.
Wachezaji
Wao ubingwa wao tayari kumfunga Yanga tayari.
wa Yanga pressure inaonekana ilikuwa kubwa sana. Ukiangalia Mayele alikuwa na pressure kubwa sana.
Wachezaji wa Yanga kuna ambao
Unafikiri wapi ambapo ulikuwa tatizo zaidi?
wachezaji wa Yanga waliokuwa na pressure ambao leo kiwango kilikuwa kidogo ni yani Kibangala na Mwamnyeto, kidogo walikuwa chini ya kiwango, na golikipa Djigui Diarra alikuwa chini ya kiwango, lakini huwezi ukalaumu, maana mpira una matokeo matatu.